Mmoja akanipiga ngwani nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikainuka. Huyu mwingine wa pili naye akakata gogo fulani hivi kama fimbo kubwa, ndio kunipiga miguuni. Nikasikia miguu kweli imekuwa vibaya sana, imekuwa ganzi sana. Nikaanguka chini. Nilipoanguka chini wakanifunga kamba mikono na miguu. Waliponifunga kamba wakanipeleka kwenye pikipiki. Wakasema sasa tunaenda wapi? Tunaenda shuleni. Nikasema sasa nimeshawaambia mimi kempu huko siendi. Kama ni kituo cha polisi niko tayari kwenda, lakini kempu siendi. Wakasema tunaenda kempu ili tukuadhibu vizuri vizuri. Nikasema sasa mtaniadhibu mimi nimeua? Naona. Baada ya hapo sasa ndo kaanza kunipiga fimbo miguuni, kwenye nyayo za miguu, wakanipiga panga, upapa wa panga ubavuni. Naona. Hivyo amenifunga miguu na mikono, akaniweka kwenye pikipiki tukaenda. Tumeenda we, tumeenda we. Kufika mbele kidogo kuna njia fulani ya kupita kushoto, kumbe inaenda wapi? Shuleni. Nikasema nimeshawaambia shuleni mimi siendi. Kama ni kituo cha polisi mimi niko tayari kwenda, lakini shuleni siendi. Ijapokuwa alikuwa amenifunga miguu na mikono, nikaruka kwenye pikipiki, nikaruka nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, basi wakasema sasa huyu itabidi tumpeleke kempu au amekufa au mzima. Nikasema haya, itakayotokea ni hilo hilo, niko tayari. Unaona, kwa sababu mimi sijaua wala sijafanya kitu chochote kile. Unaona. Baada ya hapo huyu Jerome huyu akasemaje? Akasema sasa huyu ili tumfanikishe vizuri sasa, kwanza tumulegeze kiviungo. Wakachukua fimbo wakanipiga tena, amepiga mwili mzima, nikawa hoi, nikawa sina nguvu tena. Baada ya kuona kwamba siwezi, sina nguvu tena, ndio kunipandisha tena kwenye pikipiki kanipeleka. Ameenda wewe nimeenda, akasema sishawaambia kituoni nani kule camp siendi, labda kama ni kituo cha polisi. Nikaruka tena nikaanguka chini. Baada ya hapo akasema sasa huyu sasa ameshatangaza vita, kumbe bora tumpeleka ameshakufa, ni maiti moja kwa moja. Naona. Baada ya hapo sasa mmoja wakafanyaje? Mmoja akakaa kwenye pikipiki kama dereva kaendesha, huyu Jerome naye akakaa nyuma akanishika shati. Wakama wananivuta kwa kuniburuza kwenye pikipiki. Mimi niko chini na wananiburuza kwenye pikipiki, wananipeleka wewe, wananipeleka wewe, wananipeleka wewe. Kwa bahati mbaya ubavu ukagonga kwenye kisiki.
Kwa majina anaitwa Gabriel Alkado Mpitulo, ni afisa muuguzi msaidizi kituo cha afya Kanoge. Leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 tumempokea mgonjwa au majeruhi kutoka ni mkazi wa hapa, kwa majina anaitwa Ernest Melchior mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Kanoge. Tumempokea tukamfanyia uchunguzi, tukakuta ana majeraha sehemu ya kifua, kwenye mdomo kwa maana ya lips hizi, kichwani na yupo kwenye maumivu makali. Kwa hiyo tulichokifanya tulimpatia dawa ya kutuliza maumivu na tukawa tumempumzisha wodini kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.
Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 15, mtendaji na kikosi cha wanamgambo wamekuja kunichukua hapa usiku usiku, kosa nikiwa sina. Waliponichukua hapa nipeleka ofisini kwao, waliponifikisha kilichotumika walinipiga tu, sikuonyeshwa kosa, wakanipiga wakanipiga usiku kwenye saa 2 ya usiku. Baada ya kupigwa sana, damu zikaanza kupilika hapo kwa wingi. Baada ya kuona hizo damu, wamenibania mwenye chumba chao cha Rukapo, wakaanza sasa kunyongonyea, wakasema mwacheni, ameumia. Ikabidi mimi niwekwe humo kuanzia huo usiku. Basi kidogo mwenyekiti akaja kuona kama kwenye saa 3, akafungua akaangalia damu mule mwenye rukapo imekuwa nyingi, akawa amefanya hivi. Akaja mwenyekiti mwingine wa kijiji anaitwa ni Asumani, hata mwenyewe akachungulia akaona zile damu zimekuwa nyingi.
Mimi kwa jina naitwa Joshua Marcel, ni mkazi wa hapa kijiji cha Kanoge. Kwa kweli kulingana na matukio ambayo yanaendelea katika kijiji hiki, sisi wananchi kama wananchi tumeishi katika maisha ambayo yani si salama. Kilinganishwa kwamba matukio yamekuwa ni mengi sana, watu wanapigwa, wanajeruhiwa na wanaumizwa, lakini hatua zote zile hazichukuliwi.
Kwa maana kwamba haya matukio yanavyoendelea hivi, yani mpaka tunashindwa kuelewa ni matukio ya namna gani. Yani tumekuwa tukiendeshwa, tunafanya matendo ya kinyama. Mtendaji wa kata pamoja na viongozi wengine hawawajibishi. Hata hivyo tulijaribu kutoa malalamiko kwa diwani wetu na mwenyekiti wetu wa chama kumwomba kwamba tutishie mkutano ili kwamba tutoe malalamiko, lakini hakuna kinachoendelea, ni ukimya tu. Hakuna kilichoendelea.
Sisi hapo umekuwa ni kama ukoma, ni kama ukoma. Kibaya zaidi watu hao wanaongozwa na serikali ambayo sisi ndio tunayoitegemea. Yaani hatuna msaada, hakuna wa kutusemea, hamna wa kuangalia, hata mtu angeuawa. Tena kiongozi mmoja alisema hata kama angekufa. Sasa tunashangaa sisi ni raia gani wa nchi hii wakati tuna haki zote wa kuishi mahali tunapoona tunatii sheria, tunafanya kila kitu, lakini watu tunashangaa wanapigwa. Yaani hapa jarada hilo la huyo mgonjwa huyo ambaye amelala, aliyekatwa mguu, kabla ya huyu ambaye amepigwa ameenda kusafisha shamba. Mimi naamini ukienda shambani utawakuta watu wote wanasafisha mashamba huko alikopigiwa. Lakini tunashangaa na cha ajabu sana hao migambo, si ni wakata, si ni wa maliasili, wapo tu na waona wanazunguka tu. Hakuna kiongozi anayesema, hakuna wa CCM, hakuna wa, yani hakuna mtu yeyote anayesema. Ni kama vile sijui wanatumwa na nani.
Kwa jina naitwa Laurent Kabila Lazaro. Mpaka sasa hivi kila mtu anajiuliza, sisi sasa hivi ni wanyama au ni watu? Tunaulalia au ni watu labda tunafanyiwa vitu ambavyo ni vitisho ili angalau tutoke kwenye maeneo haya. Kuna huyu mzee Joseph alipigwa, akapigwa na kiongozi ambayo ni afisa maendeleo. Tulijaribu kufanya na kupita kwenye njia zote kwenye viongozi wengi, lakini hatujapata majibu. Mimi mwenyewe nimo ndani ya watu wale mchukua kumpeleka kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkuu wa mkoa tukapata majibu kwamba mpelekeni kwa mkuu wa wilaya. Tumemchukua siku hiyo kwa kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tukamwambia peleka kwa afisa utawala. Tunamfikisha pale. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Humu katikati hazijapita siku mbili, tumeenda kuuliza kwa afisa upelelezi kwenye chumba cha upelelezi, je, jalada kutoka Kanoge la huyu mtu limeshafika? Tunafika pale wakatuambia huko hakuna jalada, namba zao tunazo. Tulikosa msaada. Mimi nikafumba macho kasema nifanye nini? Nikaingia kwa mwanasheria wa serikali. Kwa mwanasheria wa serikali akisema hili rudieni kule, mumuulize mkuu wa polisi, yule polisi wa Kanoge ana bosi wake. Kwa hiyo ingieni kwenye chumba kile mumuulize kwa nini hii faili haijaja huku na wakati imeshafunguliwa. Tunafika pale hatujapata majibu mpaka sasa hivi. Sasa mtu mwingine ameumizwa, yule mzee amevunjwa, amepigwa X-ray, mguu umeshavunjika, mifupa haina kazi, hana huduma, na waliompiga bado wako wanatembea tembea. Viongozi wengine wanawaangalia. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kujiuliza, tunamkumbuka marehemu. Je, angekuwa ni marehemu kweli hili lingekuwa lipo?
Tuombe mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jamila Yusufu aje atusaidie sisi, maana hatuna sauti ya kutusemea sisi watu wa Kanoge, hatuna. Tunaona ni kama njama tu inafanyika, watu waumizwe.